Assalamu alaikum vipenzi, habari za muda huu, mnaendeleaje? Haya, na kitu nataka kuzungumza. Jana baada ya kuiona klipu ya Hai Hai anamzungumza yule Aladin, mimi sikumtukana, nilimwelekeza na nikatoa pia na ushauri na maneno mazuri. Sikumtukana, nilimuelekeza, bwana, hivyo unavyofanya sivyo, kumchochea mtoto wa watu kwenye serikali na vitu vingine. We kama unamwona mtu anakosea, taratibu zipo, mfate, mwelimishe. Binadamu hakuna aliyekamilika, sote ni Watanzania, sote tunatakiwa tupendane. Ndiyo maneno ambayo nilikuwa nimezungumza. Nimezungumza maneno ya busara na sikutia matusi, umenielewa eh? Sikutia matusi. Na shangaa yeye ameshawishiwa na vijana anitukane. Sasa nitamtukana. Hebu tumsikilize kwanza maneno yake aliyoniambia, halafu ndo nitayajibu. Tuyasikilize kwanza maneno ambayo aliyoniambia, halafu ndo nitayajibu. Wakati anauchokonoa moto, mimi nauwasha kabisa. Yes, anauchokonoa anauchochea, mimi nauwasha na uripua kabisa. Tumsikilizeni maneno aliyoniambia, halafu na mimi nitamjibu kwa testi na ladha malaya. Nataka nimpe salamu Hai Hai. Huyo Hai Hai mwenyewe si basha. Wewe mwenyewe huyo Hai Hai anokaa midevu ile mchafu anakaa, yani akizungumza kwanza anachefua. Hakuna.
Aba usiwori hata usiwe unalana fedhuli wa ukikukuta tunamaliza mashikio hayo. Ushike adabu yako, ushike adabu yako kusema na Hai Hai hapo. Ebo una nini? Unalana, unalana, lana hiyo utabarikiwa lana we. Unalana, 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 hupati na mtu hilo senge.
Haya, sasa na mimi nataka nimjibu Hai Hai. Kama lana kaianza mama yako alochanua kuma lake likatombwa we, likamwagiwa shahawa mpaka ukazaliwa we mtu mzima usiokuwa na akili. Umenielewa? Tena nakwambia unikome, ushike adabu yako mwana kuma mama yokuma we, mama yako aliacha kutiwa boko kwa mbele akatiwa kwa nyuma. Umenielewa? Usinichezee mimi, mimi ni mtu mwingine kabisa. Upo? Mimi ndo msenge mbunifu mkundu, nimegeuza kuma mwana kuma mamayo wewe. Unikome nakwambia Hai Hai. Umenielewa? Kama lana anayo mama yako alotombwa tombwa kuma mpaka likawa wazi, akakuzaa wewe mtu mzima usiokuwa na haya. Alafu mimi si saizi yako eh? Kacheze na watu waliokuwa type yako, waliokuwa saizi yako. Mimi si saizi yako mwana kuma mamayo wewe. Umenielewa? Unanichezea mimi, unaniweza? Sikutaki mimi wewe kama wewe basha, mimi sitaki mabasha watu wazima wasije wakanifia mgongoni. Nyoo! Na uso wako mbaya huo kama kuma iliyopigwa jiwe. Shika adabu yako, usinitafute eh? Unikome Hai Hai, tena unikome kike utafute chungu inike, na unikome kiume utafute rikoma usikume. Umenielewa? Na hao wanokushawishi kuwa wewe unijibu mimi unitukane, waambie kuma mama zao. Umenifahamu? Basha mkubwa we mfiraji, kama umemfira huyo kombo jichwa ndio huyo huyo, mimi mkundu wangu hutoupata kuma mamako wewe. Umenielewa? Hai Hai, kuma mamako Hai Hai. Na hao walokupa simu wakakuwekea video yangu uangalie mkundu wangu, mfiraji mkubwa wewe. Nyoo, umemfira kombo bichwa, mimi mkundu wangu utauona paa bibi. Upo? Kwanza mimi sitaki mboo ndogo, mimi nataka mboo kubwa kama mti wa Christmas, sitaki mboo ndogo kama mshumaa wa Pasaka, mwana kumamamayo. Unikome Hai Hai, unikome kama unajua kukoma na sura yako mbaya kama kibla cha shamba, mwana kumamamayo. Unikome mimi, sikukutukana, sikukulani. Kama kulaanika imelaanika hiyo kuma ya mama yako iliyotombwa mpaka ikafanya suguru. Nyoo! Nyauba mkubwa we, mtu mzima unataka vijana, unataka kuja kufia kwenye mikundu ya vijana, mwana kumamamayo, mfiraji mkubwa, basha mkubwa. Nyie ndio kukamatwa mkaekwa ndani, wafiraji wakubwa nyinyi mnoharibu watoto watu, afu mnakaa mnasema hao mashoga wanaongezeka, wanaongezeka kwa sababu wafiraji wamekuwa wengi. Mtu hawezi kuwa shoga bila kufirwa akawa mkundu wake uko wazi kumamamako. Unikome Hai Hai, nakwambia tena, unikome kama unajua kukoma. Tena unikome na wewe na hao vijana mnokaa hapo mkaanza kunidadisi na kunizungumza wana kumama zenu, kumama mama zenu mara moja uso kama vioja, kumama zenu mara mbili uso kama ukili, kumama zenu mara tatu uso kama kiatu, kumama zenu mara nne uso kama tako la mjane, kumama zenu mara tano uso kama chano kile cha wanga kama unakijua.
Kumama mai zenu mara sita, uso kama kuma la mamako linavyokwenda kupigana vita. Kumama mai zenu mara saba, uso kama kibaba kile cha mchele kama unakijua. Kumama mai zenu mara nane, uso kama tako la mjane. Kumama mai zenu mara tisa, uso kama makuma mama zenu yanavyoenda kupigana vita. Kumama mai zenu mara 10, uso kama nyankumi. Tena mnikome, mnikome, mnikiome. Mpo, mnikiome, mnikiome kunitia midomoni mwana kumama zenu nyie. Meme mtukana mtu. Mimi si nilifahamisha si vizuri wanavyokaa akaanza kumchochea mwenzake, huyu hivi, huyu hivi, huyu vile, si vizuri. Nilimpa nasaha tu, kama mtu anakosea mtafute private, mfahamishe yule binadamu pengine amekuwa amekosea. Wewe unakuja hapa unaanza kunitukana, unaniambia mimi nina laana. Laana anayo mama yako aliotombwa akashindwa kuisafisha kuma yake, ule utoko wake ukakuganda wewe kuma mamayo. Unikome hai hai, unikome kama unajua kukoma mwana kuma mamayo kuma we. Ipitayo ikivuma, nyauba mkubwa, mtu mzima. We mtu mzima, mimi unataka kuja kushinda na mimi, unaniweza? Sikuogopi, ninakwambia hai hai, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, umenifahamu? Kama we mwanamume kweli, hebu niambie wapi tukutane. Usione unaongea ongea, mwanamume haongei, umenielewa eh? Mwanamume haongei, mwanamume anapigana. Sasa wewe kama unanihitaji mimi ugomvi na mimi, unataka vita na mimi, nitafute rafiki yangu, nitafute tupambane kuma mamako wewe. Mtu mzima, masharubu machafu. Nyo, unikome. Wewe ukishakupa hizo 200 200 za bangi, unaambia mseme huyu, mtukane huyu, mfanye huyu. Unafikiri mimi hizo 200 200 zako zinanitisha kuma mamako? Unikome hai hai, unikome, unikome. Mwangalie sura yake. Nyo, kama mkundu wa mama yako anavyokunya alafu ukafinyanga finyanga kuma mamako. Usinitafute hai hai. Na hao vijana wanakusa si wajui, na nitawafuatilia ni wajue hao ambao wanakutuma. Nikisha kuwajua na wapandia boti na kuja Zanzibar huko. Umenielewa? Siogopi, sijaua mimi huko Zanzibar. Nakuja kila leo. Waulizeni watu wa bandari yetu, ukija Zanzibar tutakufanya hivi, tutakufanya. Una uwezo wa kunifanya kitu wewe kwa mamako? Nyo, shika adabu yako nakwambia, unikome hai hai tena unikome kama ulivyokoma kutoka katika kuma mamako. Tena ninawapa salamu hai hai. Ukiendelea na mimi hii vita, yani ukiitaka vita hai hai na mimi, we si mwanaume, unadisa una mapumbo mawili na kuning'inia, na mimi ninayo vile vile mapumbo mawili yananing'inia na uboo pia ninao. Sasa we kama unataka vita, vita upiganwa, niambie tu tuonane wapi tumalizane. Umenifahamu? Usiwe unarushiana, tusiwe tunarushiana rushiana maneno. Mimi sitaki kurushiana maneno. Mimi nataka nikukamate, nikupige makofi, nikupige mangumi, alafu ukanishtaki, si ndio mlivyozoea huko? Eh? Mimi hapa Dar es Salaam mpaka watu wananishangaa. Na mwaka wa tatu amje kusikia mama ukapelekwa kituo cha polisi, sijui kwa mjumbe, sijui serikali za mitaa, sijui huku, kwa sababu hakuna mtu kufuatilia na maisha yake. Kila mtu atajijua mwenyewe. Ukila ukienda uchi, ukifanyaje utajijua mwenyewe. Watu wanahangaika kutafuta hela. Mtu akiamka asubuhi anatafuta maisha, anatafuta maisha, anatafuta hela, mwenye beseni la nguo, mwenye beseni sijui la mboga, mwenye beseni. Lakini nyinyi huko Wazanzibari huko mmekaa kazi kutafuta habari za watu tu, wafiraji wakubwa. Tena unikome hai hai mfiraji wewe, umenifahamu? Na voice yako hapa tutaiweka, uliomwambia huyo kombo jichwa kwa ushamkaza, ushamfira, mfiraji mtu mzima we. Unanichokonoa mimi, unataka kunifira mimi au? Mimi sifiri na watu wazima, usije ukanifia mgongoni nikapoa kesi ya mauaji, nikapoa kesi ya uhaini, nikaenda kaishia jela. Shika adabu yako nakwambia hai hai. Upo na hao vijana wanakugaia pesa ya bangi 200 200. Kama unakuwa huna pesa ya bangi ya kuvutia bangi, niambie mimi nikugaie hela ya bangi. Niambie tu Mauzinde, sina pesa ya kuvuta bangi, niambie mimi nitakupa. Unapewa pesa sio ya maana, hata 10,000 pengine haijafika, unaambia unichokone. Wewe unaniweza mimi kumamamayo wewe? Unaniweza mimi? Mimi ndo msenge mbunifu kumamamayo hai hai. Mimi ndo msenge mbunifu mkundu nimeugeuza kuma natoba kuliko charani ya sinja kumamamako. Usinitafute hai hai. Unachokitafuta kama unawasikiliza hao vijana, heshima yako itashuka kupitia mimi, na nitakunyamazisha kama nilivyonyamazisha wengine, na wewe utanyamaza mwana kumamamayo we. Nyoo! Mtu mzima ushafanya mvi hapo, unanitafuta mimi, unanichokona mimi, unaniweza kumamamayo. Sifiri na watu wazima mimi, mboo ziloregea. Mimi napenda mboo kubwa kama mtu wa Christmas, sitaki mboo ndogo kama mshumaa wa Pasaka. Na ndio maana hata mwanamume akinitongoza kuna kwa simti yake yake, kwa sababu ana mboo ndogo. Na mimi mboo ndogo sijazoea. Unikome hai hai kumamamayo wewe. Umenielewa? Mtu mzima ulokosa haya we, mfiraji mkubwa. Umemfira kwamba bichwa sijui hata umemfira fira vipi na bichwa lile. Sijui umemfira, unataka unifire na mimi? Sifiri na mboo ndogo rafiki yangu. Nimesha kueleza maneno yangu. Sasa wewe kama unataka vita, endelea. Endelea, nitakupandia boti nije huko huko Zanzibar. Umenifahamu? Kwa sababu mimi ni Mzanzibari halisi, Na vitambulisho vyote vya Kizanzibari na kicheti cha kuzaliwa cha Mzanzibari na kitambulisho cha Mzanzibari. Huna uwezo wa kunizuia kukaa kwenye nchi yangu. Mimi mwenyewe tuna maamuzi yangu, nimechoka kukaa huko, nimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Uniache. Umenifahamu? Uniate, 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 hai hai. Unalolitafuta utalipata. Kama wewe unachokonolewa na hao vijana, mfanye hivi, mwambie mau hivi, mwambie. Kwani mimi nani asonijua kama mimi Hanisi? Nani asonijua kama mimi Hanisi? Huyo asonijua nani? Kumamamako we. Unikome hai hai, mtu mzima mwenye mvi we, kumamamayo. Na sura yako mbovu kama kibla cha shamba. Maana cha kushangaza huyu hai hai anavyofahamishwa na watoto wadogo, fanya hivi, sijui bangi zake zinampelekesha. Nisikilize hai hai, kama we bangi unavuta mdomoni, mimi navuta bangi kwa mkunduni na moshi na utolea mdomoni, umenielewa? Kama hizo 200 200 zinakuhangaisha, una pesa ya kula, sema ugaiwe. Umenifahamu? Mtu mzima kuja kuvunjwa heshima yako na Hanisi utaipata. Kama unachokitafuta hai hai utakipata. Unataka kuja kufa kwa pressure utu uzimani utapata. Utakufa kihoro kwa mie kwa mamako. Nitakutukana wewe mpaka kwa mamako ifanye kwikwi iliye king'ora sa wiu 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 kwa mamamayo. Umenielewa? Kama huna pesa ya bangi ya kuvutia bangi, baki ukishakugawa pesa ya bangi, mseme huyu, mtukane huyu, na wewe unafanya kwa mamako hai hai. Shika adabu yako. Wewe ungekuwa si mfiraji ungeangalia matako yangu, eti ndio umekaa unaonyeshwa yeye mtukane tena unafahamishwa mtukane hao waliokufahamisha, ole wao nisiwajue. Ole wao. Upo? Ole wao, sina nidhamu yao, si kama mnijui. Ole wao nisiwajue. Na wewe una wanted, unapotembea jua una wanted yangu mimi. Yaani nitakunyemelea nikupige mabao wewe mtu mzima, wewe uje unifie mikononi mwangu kumamamako. Utaona nitakachokufanya nyoko we. Mtu mzima ovyo, eti unakaa una lana, lana unaijua wewe. Ungekuwa unaijua lana ungefira wanaume wenzako. Si umemfira kombe jichwa na voice tunayo. Umesema umemfira kombe jichwa wa Pemba, umemfira, umemgonga. Firaji mkubwa, mtu mzima ulokosa haya, mwenye mvi. Nyoo, ushike adabu yako, ukome kuniandama mimi na kunitia mdomoni. Eti wanaume wazima wamekaa wanaangalia matako yangu. Mnayataka au? Sifiri na mbao ndogo ndo shida yenyewe. Na sifiri na watu ambao hawana hela. Kwanza mwanamume ambaye hana hela mimi hata sina hisia naye. Hata aniite mara 10 siitiki. Sina hisia na mwanamume ambaye ana hela. Sijui tumeelewana? Ukome mtu mzima wewe, mtu mzima kileja wewe. Hey, unachokitafuta hai hai utakipata bwana, na kukaribisha yani kwenye uwanja wa vita. Mimi kuliko Marekani na Irani upo, yani ukirusha makombora mimi ndo nakurembelea sasa. Nimemaliza sasa, endelea kunichokonoa, utaomba poa hapa. Mimi sio kombo jichwa kama labda nitakunyamazia. Nyoo, mfiraji mkubwa, umemfira kombo jichwa na voice yako mambo kwa ushahidi tunaika hapa jamani, sikilizeni hii voice. Kamfira kombo jichwa, mfiraji mkubwa. Sifiru na mboo ndogo mezilorogea mboo za kijuti za utu uzimani. Ujana wake aliena nani, utu uzima wake hajanimalizia mie. Akome huyo hai hai, mwambieni upo. Sifiru na watu wazima mimi sijakanifia mgongoni.
Tunakujua juzi ndo umeacha bangi na unga, ulikuwa ukidondoka, mimi nakukaza.